Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kabisa kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea tofauti tofauti, lakini tu lazima ujue tu kwamba kwa sasa hivi kati ya baby mamas wa Diamondplatnumz watu wengi wamekuwa wakiwa consider baby mamas wawili ambaye ni Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch. So wawili hawa hapa everyday wamekuwa wakiwa kwenye peak na kila mmoja amekuwa akiwazungumzia hao tu. Hao wengine wamekuwa wakija, lakini pia sometimes wamekuwa wakija na kupotea, na hii yote inatokana na ukubwa ama ustaa waliokuwa nao kila mmoja. So kama Wema Sepetu tuliona kabisa aliweza kupitia ustaa fulani mkubwa sana, na kusema za ukweli kila mmoja hajaja kuamini kama Wema Isaac Sepetu angeweza kuachana na DiamondPlatnumz, lakini wakaachana. Akaja Zari the Boss Lady, wakaachana. Katikati ya Zari the Boss Lady pia aliingia Hamisa Mobetto, wakaachana. Pia akaingia mwanadada TD TanashaDonna Oketch kutoka kipande cha Kenya, wakaachana. So kitu hiko hapo kitatufundisha nini? Ni kwamba mapenzi yanakuwa na mambo mazito sana, lakini pia unaweza kupitia relation nyingi sana, lakini zikabaki zile relation ambazo ni kubwa sana ulizopitia, kama hapa nilivyokuambia Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch. So bwana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanapata mafanikio makubwa sana, na Zari the Boss Lady ameweza kumwambia kwamba TanashaDonna Oketch kama anataka kuwa the Boss Lady kama Zari, basi inatakiwa asisikilize kabisa maneno ya watu, aendelee kupiga kazi, aendelee kupambania kombe, aendelee kuwa mchakalikaji, asihusiane kabisa wala asiweke kipaumbele mapenzi. E bwana, ni kitu ambacho kusema za ukweli amekifanya ama amekisema Zari the Boss Lady ambacho unaweza kuona kabisa ni fundisho kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch kama kweli atakubali kuchukua maneno ya Zari the Boss Lady. Lakini kabla hajachukua maneno ya Zari the Boss Lady, tunaona TanashaDonna Oketch ni kama yupo hivyo kabla ya kuambiwa hayo maneno, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya juhudi wa usiku kucha, amekuwa halali, amekuwa akifanya kila kitu kile ambacho kitamsababisha yeye aweze kuwa pale juu kila siku katika mziki wake na aweze kubamba kila siku katika kazi zake. So kitu hiko hapo ndicho ambacho amekuwa kikifanya TanashaDonna Oketch. So anayoongea Zari the Boss Lady ni kama extra, lakini pia hii inaonyesha kabisa ni ule upendo ambao Zari the Boss Lady anao kwa TanashaDonna Oketch. So kwa maneno ya Zari the Boss Lady, kwa muonekano wa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi kwa TanashaDonna Oketch tunaweza kusema Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanamrespect sana TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kipo wazi na kipo dhahiri kabisa. Ukiwa wewe utakuwa umekataa, inawezekana tu umeamua ukatae kwa yako, utakuwa umeamua ukatae kwa sababu zako ambazo pia zitakuwa sio za msingi, kwa sababu mtu ambaye unajua anamgeia mtu fulani mbinu ambao ni ya kumjenga mtu huyo, hapo ni mtu ambaye anatakiwa sana kuheshimika na mtu ambaye anatakiwa kugeiwa respect kubwa sana, kwa sababu Zari ameonekana akimpenda TanashaDonna Oketch na kitu hiko hapo ni kikubwa sana, wala sio kitu cha kubezwa, ni kitu ambacho anatakiwa apewe ule ushirikiano kama vile ambavyo yeye ameamua kujitoa muda wake na kuweza kumgeia madini TanashaDonna Oketch. So Zari, God bless you very much, kwa sababu kusema za ukweli hatujaamini kama Zari angeweza kuwa upande wa TanashaDonna Oketch, lakini this time tunaona kama vile anakuja kuwa katika upande wa TanashaDonna Oketch.
So Nandy sometimes kama hapa tunaona kabisa yupo sahihi na kitu ambacho anakiombea ama kitu ambacho anakisema ni kweli kabisa kwamba Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch wangeweza kuoana, basi dunia ingesimama, kila mtu angeweza kuappreciate, kila mtu angependa, kwa sababu ni kama vile watu wengi wamekuwa wakipenda sana kile kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, lakini pia kila mtu amekuwa akipenda kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz. So couple hii hapa ni kama vile inaonekana ni couple ambayo kila mmoja amekuwa akiipenda na wote wameonekana kama vile wakiwa wana mechi, na ndio maana kila mmoja amekuwa akisisitiza kwamba Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch wangeoana kingekuwa ni kitu kikubwa sana. Japo kitu kuoana bwana kipo kati yao wenyewe wawili. Kama Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch watakubaliana waoane, basi sisi mafansi utakuwa ni kuruka tu vigelegele na shangwe nyingi sana kutokana na TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz kuweza kuoana. So bwana, mimi ninachohisi Queen Darleen haitakiwi endelee kulalamika sana, bali hili hapa ni fundisho. Hata kama atakuja baby mama mwingine kwa Diamond Platnumz, basi watu watakuwa wamejifunza vya kutosha, na dada wa Diamond Platnumz wataacha kuwanyanyapaa ama wataacha kuwa treat bad wale baby mamas ambao wanakuwa ni wa Diamond Platnumz, kwa sababu kama sasa hivi unaona sasa ni kama vile ni aibu sasa inawaingia kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch anazidi kuwa kule juu, anazidi kufanikiwa, anazidi kufanya vitu vikubwa sana. So TanashaDonna Oketch hajatumia vibaya opportunities kama vile watu ambavyo wangeona watu wengine wangeweza kutumia vibaya opportunities, bali TanashaDonna Oketch ameweza kutumia vizuri opportunity, na kusema za ukweli opportunities imeweza kwenda na imeweza kumfikisha sehemu kubwa sana, na ameweza kufanya mafanikio makubwa sana mpaka watu sasa mawifi huko wanajigonga gonga kutaka kujibalangua katika vibaraza vya sebleni huko. So unadhani ni nani kama ambaye atakuwa hakubaliani na Alikiba kitendo cha yeye kusema kwamba TanashaDonna Oketch this time ni kama ni number one female artist in Africa? Na hii yote Alikiba hajaweza kuongea tu, lazima ujue kabisa kwamba kuna historia gani kati ya Alikiba na TanashaDonna Oketch, kwa sababu Alikiba alishawahi kufanya kazi na TanashaDonna Oketch katika nyimbo ile na Gharamia ambayo alikuwa Alikiba na Christian Bella, ndipo ambapo utakuja kuamini kwamba anajua ni juhudi gani ama anajua ni ubora gani ambao TanashaDonna Oketch yupo nao kwenye kazi, na akiwaga kwenye kazi ni mtu wa aina gani. So kama huu ni mwanzo tu kwa TanashaDonna Oketch, what do you think about tomorrow? What do you think about later? So kitu hiko hapo utaona kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanahitaji kupewa respect kubwa sana, na hata Alikiba alivyosema ni nambari moja kwa sasa hivi, hauwezi kubisha hata kidogo. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha, lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.